Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, Binti Nyange, Dayna Nyange hapa. Unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.
Yule Odemba.
Angalia juzi Odemba kuna post aliposti katika Instagram. Akasema ni raha, nasikia raha sana kuwa na Ibra yani.
Odemba.
Nasikia raha sana kuwa na Ibra. Na enjoy sana yani.
Odemba huyo.
Na enjoy sana. Si yule yani, si ulikopo wapi kwa mtoto mdogo chinga huyo. Shelewa. Ama kondo oh mwanangu. Tuko vizuri babu. Tuko vizuri mwanangu.
Sasa Odemba.
Sasa hivi uwezo kuniambia nitafute mtoto mdogo mdogo hivi makamu yangu, hapana. Anasumbua, wanasumbua mzee. Wanasumbua sana, ushaelewa. Wewe angalia ndugu yetu Konde Boy ipo kwa Kajala. Au sio bwana? Mwangalie Chinga mtoto mdogo yule pale Ibra ipo kwa Odemba. Au sio bwana? Kwa sasa hivi kuna Kili afu kuna Chidi. Tunatafutia nao watu ambao kuna nao sawa, yani ushaelewa, kwa sababu sisi tunataka nini ujue? Tunataka yani usiwe na stress nyingi sana yani. Ushaelewa vizuri, umeona bwana. Ukiangalia hata brother pia Diamond Platnumz, angalia watu waliozaa nao, watu waliopita nao. Ushaelewa? Wamemzidi age. Ushaelewa kama vizuri, ndio maana angalia mafanikio mengi sana Diamond Platnumz aliyapatia kipindi kwa Nazari. Au sio bwana? Kwa sababu gani? Kwa sababu ni watu wazima, ni mtu anajielewa, ni watu ambao kwamba wanajua future ya mbele. Nilichogundua kitu kingine, unajua wanawake wakubwa. Kwa nini wanapenda sisi vijana wadogo? Sisi tunajua kazi.
Kazi gani?
Tunajua kazi.
Ile ya kufagia uwanja, kuosha vyombo.
Tunajua kuhendo. Tunajua kuhendo yani. Ushaelewa? Yani sisi yani unajua sisi yani kama vile ni ushakumwona ruba akiganda, sisi tunajua kuganda yani. Alafu sisi mwanangu, mimi nakwambia kweli yani hakuna mwanaume ambaye anachiti duniani. Ukiona hivyo unajua anasumbuliwa sana. Lakini kama unampata mwenzako ambaye kwamba yuko vizuri, katulia, mkubwa, mnaelewana fresh. Bwana maisha yanakwenda fresh tu. Ushaelewa? Ndio maana unakuta leo hii unakuta huyu kuna huyu, unakuta huyu kuna huyu, ushaelewa? Wewe angalia Konde Boy. Konde Boy alikuwa na Sara. Au sio bwana? Kaka naye akaja kwa Kajala. Kaka naye akaja kwa nani? Kwa huyu Brianna. Kaka naye lakini angalia. Kachekeche kaangalia kwa hapana. Acha rudi kwa Kajala. Kuna kitu kakiona. Ka focus kaka kuna Kajala kuna kitu anacho ambacho mimi nakitaka.
Odemba kama Odemba atanufaika nini na Ibra?
Mengi sana.
Odemba.
Yeah.
Mwana mama huyu.
Naam, mwana mitindo. Mengi sana. Kwanza ujue yule ameangalia kutulia. Ushaelewa?
Odemba.
Ameangalia kutulia, nitatulia wapi?
Ah, we.
Ushaelewa? Raha zangu nitazilia wapi?
Eh?
Yeah. Ushaelewa?
Odemba huyo?
Yeah. Unajua mimi yule Ibra, mimi Ibra mdogo wangu ujue.
Ibra.
Muone maskani. Ibra anakuja kabla hajatoka, Ibra anakuja tunapigania story. Ushaelewa? Hata Ibra akiniona leo hii sura, ananijua vizuri yani.
Ibra.
Yeah. Kwa ni yani yule kijana kabla hajatoka watu ambao hawamjui. Mimi namjua kabla hajatoka yani. Yani yuko smart, yuko mpole, yani yuko fresh kabisa. Kwa hiyo unajua ukiangalia Odemba, oh Odemba jini yani. Mwanamke ambaye yuko smart, mwanamke ambaye ana akili. Au sio bwana? Usimuone mjinga kuna kumtafuta mtoto mdogo Ibra pale kupanga naye mapenzi au kutulia pale. Kuna kitu kakiona bro.
Anaenda kubemendwa.
Si kweli. Si kweli. Ujue watu wanajua maana kuemenda. Kuemenda maana yake sio kwamba labda kwamba eti wewe basi age yako ndogo age yako kubwa, hapana. Ushaelewa? Alafu mapenzi hapo hivyo. Ushaelewa vizuri? Yaani mapenzi angalie age. Mapenzi kama nilikuwa naangalia age, ndio kwa mtihani sana. Ushaelewa kama ni vizuri? Yaani unajua mapenzi yanaangalia, je, mimi na huyu mwenzangu vipi tutaishi? Vipi tutaendana? Au sio bwana? Vipi tutafanya real love nzuri? Ushaelewa kama ni vizuri, umeona bwana? Sasa hivi ule unajua ule Odemba mimi kimwangalia yule dada ule katumia akili nyingi sana. Na kwa sababu gani? Kwa sababu kama kwanza Ibra ndo anachipukia katika mziki. Alafu wana mambo mengi yani. Hebu niambie toka Ibra ametoka sasa hivi huyu na mwaka wa pili katika mziki wake. Nitajie demu wa Ibra. Wewe nitajie demu wa Ibra ambao unamjua wewe.
Demu wa Ibra?
Ambao unajua demu wa Ibra ni upi? Ana sasa hivi ana miaka miwili katika game. Nitajie demu wa Ibra ni upi? Hakuna.
Hajawahi kuweka wazi.
So hajawahi kuwa naye kwa sababu ni mtoto ambaye kwamba anafanya mziki, anafanya mipango yake yani. Yaani yeye hayupo kuimbisha umbisho. Ndio maana yule marehemu Odemba akaona kabisa hapana. Mimi pale Tanzania pale kuna kitu, kuna kifaa, kuna mtoto. Mimi namuelewa. Ndio maana toka yuko zake mbele marehemu Odemba alikuwa anazana kusumbua ujue. Kasumbua sana mtandaoni yani. Tukasema ah, hamna kiki kiki. Kumbe sio kiki mzee. Kashuka juzi tumeenda kumpokea airport. Fresh kabisa yani.
Yaani Odemba kama Odemba anapokelewa airport na mtoto mdogo kama Ibra.
Useme mtoto mdogo bro, sema kijana.
Kijana mdogo kama Ibra.
Sema kijana, mtoto mdogo bro yule anajua kutafuta maisha.
Ibra.
Ya anazalisha bro yule.
Chinga.
Huyo huyo mzee. Konde Village ndani ya nyumba.
Sasa ndugu yangu, Unavyokuwa unamuona Chinga kama Chinga pamoja na Odemba, ni nani ambaye anachekwa, yani mtu ambaye anachekwa na mashabiki zake?
Yeah. Hakuna anachekwa. Hakuna. Hakuna kabisa anachekwa. Na atakayemcheka Ibra au atakayemcheka Odemba, basi ujue hao mapenzi hawajui.
Sababu ukiangalia mashabiki kama mashabiki wa Chinga wanamcheka Chinga kwa sababu ameingia kwenye mahusiano na mwanamama huyu.
Si kweli. Si kweli.
Na ukiangalia mashabiki wa Odemba wanamcheka Odemba kwamba amekosea. Kwa nini amefanya kitu kama hiki kuingia kwenye mahusiano na kijana mdogo kama Ibra?
Si kweli, mimi sijaona. Mimi sijaona. Ushaelewa? Ndio maana kwamba vipi ukimwona mtu anacheka mahusiano ya Ibra na Odemba, basi ujue mapenzi hajui. Ushaelewa, mapenzi hajui. Au sio bwana? Alafu mimi nachoona kwamba si labda kwamba ni kiki au kwamba anambemenda, hapana. Ushaelewa, yale mapenzi wamependana. Ushaelewa kwa vizuri? Ibra ujue ni yani yuko smart yani. Ushaelewa kwa vizuri?
Huyu Chinga.
Chinga yuko smart yani. Alafu ana ile mambo mengi mengi yani, ushaelewa. Kama ingekuwa ni msanii mwingine ambaye sasa hivi yani mwaka mmoja tu tayari anaweka zaidi ya wanne. Sasa hivi Ibra na katika game lake na mwaka huu mwaka sio na mwaka tatu tena mimi nadhani. Ushaelewa, lakini dogo bado iko fresh, katulia, anafanya muziki wake. Kwa yule Mariam Odemba ana akili. Ushaelewa, ni mwanamke ambaye mwenye kujitambua. Ushaelewa kwa vizuri, mwanamke ambaye mwenye akili. Ushaelewa, mwenye pesa. Kwa hiyo anajua sasa mimi niende wapi nitulie. Ushaelewa, mpaka unaona kamchagua Ibra. Hajafanya ujinga, hajafanya upumbavu. Kaangalia mimi nitulie wapi. Ushaelewa kwamba mimi hiki kitu hichi kifaa. Nikitulia nacho mimi sehemu hiki, napanga nacho maisha. Ushaelewa vizuri. Unajua hata ukimwangalia Sara. Sara aliweza kumteka sana ndugu yetu Harmonize, Konde Boy. Au sio bwana? Lakini alifeli sehemu moja. Shelo alifeli wapi? Kuna muda alifika mpaka ikawa anasikiza watu wa nje. Shelo ndio maana sasa hivi kama sasa hivi Sara sasa hivi ana stress nyingi, ushaelewa eh? Ana mawazo mengi kwa sababu gani? Kapoteza mtu. Kapoteza kifaa. Ushaelewa vizuri eh? Angalia sasa hivi Kajala. Kajala sasa hivi muona huyu hapo. Anang'aa. Kanawiri, dada yetu, kipenzi chetu, familia yetu ya Konde Boy, Konde Gang. Ushaelewa? Kaja nyumbani mwanangu. Mimi na kwa mapenzi, yaani kama kweli kwa mapenzi, labda watu wanaweza mapenzi kwamba watu wanaweza kushika mapenzi ya watu pembeni. Basi Kajala singerudi kwa Konde Boy. Mimi nakwambia bro, mapenzi ya watu hawa, watu wapendani bro. Wala wamependana. Nakwambia kweli. Kwa hata Mariam Odemba na mdogo wangu Ibra, pale kuna kitu ambacho wamekitafuta na wanakijenga. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Tukae tuangalie. Tukae tuangalie. Ibra hana mambo ya kinani ya kishenzi. Mariam Odemba hana mambo ya kipuzi puzi. Ni mwanamke genius. Ni mwanamke ambaye mwenye kutambua na mwenye kujielewa. Tuwape mwaka mmoja.
Tuwape?
Mwaka mmoja.
Odemba na Chinga.
na Ibra Na Chinga.
Watazaa mtoto?
Haya mapenzi ya Mungu.
Lazima mtoto tuone chata.
Sawa, kwa sababu ujue hakuna katika mapenzi au katika masuala ya mahusiano hakuna kitu kizuri kama kuzaa. Na ndio swala ambalo kubwa sana. Ushaelewa, kwa sababu kwanza mnakuwa mnatengeza familia, familia inakuwa moja, mnaunganisha familia, au sio bwana? Na katika swala la pia la kuzaa pia kwamba ni kudra za Allah Subhanahu wa Ta'ala, au sio bwana? Kwa hiyo mimi siamini kwamba wanaweza wasizae au wakazaa. Hiyo ni kudra za Allah, ushaelewa? Allah akifanya wepesi, wakipanga mipango yao bwana, sasa bwana mimi nataka nikuzalie mtoto fresh, poa tu.
Kwa mara ya kwanza kabisa Chinga kama Chinga kuzaa na Odemba. Mtoto huyo.
Ni kwa mara yake ya kwanza kwa sababu si ndo maisha yake anapanda mzee.
Si ndo mara ya kwanza hiyo.
Na yani Ibra ndo mara ya kwanza kuingia kwani kufanya kwani kuwa katika mahusiano ya kimapenzi toka ameanza mziki. Na Odemba.
Ati?
Narudia tena. Chinga Boy, Ibra, Konde Gang, Konde Village ndo mara ya kwanza. Au sio bwana, toka ameingia katika tasnia ya mziki kuwa na mahusiano na mwanamke ndo mara ya kwanza kwa Odemba.
Ibra huyo.
Ibra Mara ya kwanza.
ndo mara ya kwanza.
Nitajie nani mwingine? Ushaelewa? Kwani wapo watu wengi? Wapo. Wapo tunaona wengi.
Kwa kijana ameenda kutoa nuksi sasa hizi.
Ya. Kasafisha, katulia kwamba mimi nataka nifanye muziki wa international. Ushaelewa vizuri? Sasa vipi nifike international? Lazima nimtafute mtu wa international. Sio umeelewa bro? Yaani Ibra ni msanii. Una muziki wake atakaofikisha international.
Sasa vipi nifikishe international? Lazima nitafute mwanadada au binti au mrembo wa international. Sitafute hawa warukarukaji wa Jangwani Breeze, sijui Kidimbwi, sijui South Beach. Why? Wa nini? Tafuta watu ambao kwamba unajua kabisa mimi nikienda mbele napokelewa vizuri na mashabiki wangu. Shida kwa vizuri. Wewe hii Ibra sasa hivi kwa mfano za Kimarekani akafanya show, aende na Odemba pembeni. Baba, ile vibe lake Monde akasome.
Eh?
Monde akasome.
Mondi akasome?
Akasome. Sio nakwambia.
Mondi.
Monde akasome. Ya Mungu nakwambia.
We. Huyu Nyange huyu.
Huyu Nyange huyu. Bin Laden si Chibu si nani akasome.
Akasome.
Akasome nakwambia. Sio nakwambia kweli.
Sema Odemba ni mrefu.
Ndio wazuri hao.
Odemba tolu.
Ibra mfupi.
Ibra mfupi tu kama mimi.
Eh?
Ibra mfupi huyu.
Diamond simfahamu. Diamond simfahamu.
Eh, si mwanamuziki bwana, Simba baba lao.
Kuna mwanamuziki anakuwa Simba?
Mwanaume ni kwamba unapolitaja jina la Simba basi ujue kwamba unamzungumzia kweli Simba.
Kanyaga sio kanyaga. Hasa yenye kanyaga unamkanyaga nani?
Akaimbe nyumbani kwake huko. Akaimbe nyumbani kwake huko. Imba mziki uelewe. Kuna imba mziki kanisani. Usimbe mziki kama huo, imba mziki changamka.
Hey hey, binti Nyange, Dayna Nyange hapa, unaangalia PTV Tanzania. Enjoy.